Umuthi wi wakwa nakwa ni waku, umuthi wi wakwa nakwa ni waku, muthenya ni witu muvaka tutane ngivovau.
Ukiangalia nchi zile zingine, watu hawalali, wanatafuta content, nitaimba nini ikuwe nzuri zaidi. Kuna a lot of competition other countries.
Mm.
Huku Kenya hakuna ile kula, yani watu wamerelax tu kwa sababu nikiimba matope, saa hizi nikiimba, kuna nyimbo ambazo unasikia ziko na matope sana, ziko na
Mm.
Vulgar, inaitwa vulgar music.
pornographic language, eh?
Mm.
Nikiimba hiyo wimbo leo nitainuka. Mi ni mwanamke mrembo, nikiimba hiyo wimbo leo nitainuka na siku moja, lakini nitaminister kwa watu wagani na wangapi?
Mm.
So
Ningependa tufanye kitu kimoja.
Mm.
Bisengo, umenifurahisha sana kwa vile ambavyo ulimuadvise Syokau na kwa kweli akapenya.
Asante. Sure.
And today unahisi kwamba hukufanya makosa.
Exactly. Nime-impact life yao.
Na nimefurahi zaidi vile umesema kwamba hata wewe umekiri kwamba ulifanya makosa kwa
Mm.
Exactly.
kusalia katika aina moja ya muziki
Yeah.
Yeah.
Aka stagnate.
until you change.
Nika stagnate.
Yes.
Sasa tukirejea, nitakuwa nakupa nafasi ueleze zaidi kuhusiana na hiyo self evaluation, lakini ningependa msikilizaji tusikilize kwanza wimbo wa Papa Bisengo aliyoutoa kwa lugha ya mama wa Benga ukamtoa, na unaitwa We Wako, si ndio?
Thank
Yes.
Ni wimbo ambao unacheza sana katika weddings mbalimbali,
you. Yes.
Harusi.
eh?
Mimi ni MC na ucheza sana.
Very good.
Mm.
So kabla tufanye hivyo, ningependa pia nikupatie sikiza tune.
Umuthi wi wakwa nakwa ni waku, umuthi wi wakwa nakwa ni waku, muthenya ni witu muvaka tutane ngivovau. Tumite vasa nililikana ngewa kuya, tumite vasa nililikana ngewa methoi, wanthinisye muno baby yila nye nakwenda, wanthinisye muno sweetie yila nye nakwenda, mitiani yila wambikia ya emilitu, mitiani yila wambikia ya emilitu, ndiukunea simo syakwa ukaema kwosa, ngikuandikia meseji ukaigino, komala ndeti ukale kuna selfie nakwa, ukona umisyo wakwa nundu ndikusango, mwisho wewe sio lika boxi yakwa baby, umuthi wi wakwa nakwa ni waku, umuthi wi wakwa nakwa ni waku, muthenya ni witane ngivovau.
Imba basi, imba basi.
Wamaleile aumenge nundu wakwa, wamaleile aumenge nundu wakwa, maimembe.
Facebook Live. Tafuta Prince Bonnie Musambi pale utaweza kuona. Uko live kwako Papa Bisengo naona?
Yes, sir. Live on Facebook.
Ehe.
Yes.
Wacha papa, wacha Papa Bisengo,
Account?
Mashabiki wangu wanakuja.
pumua kwanza.
Hiyo mazoezi ni nzuri.
Pumua kwanza. Hiyo mazoezi umefanya si
Yeah.
Tamu sana, tamu sana.
mchezo.
Moto, eh? Justina, unasikia?
Aha. Wimbo mzuri huyu. Wimbo unasema nilikuambia nitakuoa ukaona ni mchezo.
Eh. Eh.
Sasa wewe ni wangu na mimi ni wako.
Eh.
Ah, siku ni yetu na unajua ni siku ya Valentine.
Mbona unaongea style ya Rais Uhuru? Sasa wewe ni wangu na mimi ni wako.
Ama namna gani? Si namna hiyo?
Unajua leo ni Valentine, mood ndio hiyo.
Yes, very good. Papa, wimbo huo wako ulikutoa ulivyosema, ni kweli, hata nimeona views ni nyingi sana.
Yes.
Eh.
Baada ya kutoa wimbo huo Papa Bisengo, ndio uliamua kuanza kuinfluence wasanii wako waimbe nyimbo Benga style?
First of all, nilikuwa tired na mziki ambazo ni chafu.
Eh.
The whole of Ukambani mziki ilikuwa ishachafuliwa. Lazima kila mtu akienda studio atusi, lazima aongee stori za ngono, lazima atusi mwenzake, sijui walikutana club gani wakapigania mwanamke.
Mm. Mm. Wanatusiana sasa kwa miziki.
Mwingine anasema venye ataenda kwa mganga achukulie mwingine ndumba.
Eh. Mm.
So a lot of nonsense, na nikasema ni lazima tuimbe vulgar ndo mziki sell. Of course no.
No.
So I decided to do clean music.
Yes.
Isipokuwa I was going through a lot of hard time in my life, hata wewe unajua. Na at that time ndio niliamua, okay, Hata kama I'm wounded, I'll take time to heal. Yeah?
Yes.
And I took the responsibility to clean up the mess.
Mhm.
Ukambani nikaanza kuimba nyimbo za kuencourage families, marriages, relationships.
Mhm. Yes.
Ndio watu wale wanafikiria lazima uimbe vulgar ndo uuze, to encourage society kushun hiyo music.
Aha.
And I'm glad right now I am championing that under a government agency called KFCB. Na tunashukuru Mungu sana.
Eh. Mm.
Yeah.
Very good.
Hii ya Mutua hii, eh?
So Fomu ni Safi
Inaitwa form ni safi.
Safi. Oh.
initiative, yeah?
Okay.
Okay.
Ambayo ni campaign ya kuhamasisha watu
Clean content.
Mm.
kushun dirty content in the society ambayo inaharibu watoto wetu.
Kumaanisha si lazima uimbe nyimbo za kutusi ndio
Yes. Chafu
Ndio
ushike.
ndio ushike.
ung'are. Mm.
Actually nimetoa nyimbo inasema hivyo. Si lazima niimbe vulgar ndio mziki uze, ninaweza nikaimba mziki safi na bado nivume. Yeah.
Unaweza kuimba mbenga na bado uvume.
Ah, kali.
Exactly.
Eh.
Very good. Beautiful stuff. Kuna watu wengi sana wanasema turejelee wimbo wa 2020 Sithi Sithi.
2020 iko sawa sana.
Watu wanasema turudie wimbo huo.
Hapo sasa.
2020 by Justina Syokau.
Hapo sasa.
Lakini kabla tufanye hivyo, msikilizaji, nakupa nafasi uweze kupiga simu katika studio iwapo una cha kuwaambia wasanii hawa. Kumbuka leo msanii wetu anaitwa Justina Syokau, msanii wa wimbo 2020. Amekuja na producer wake Papa Bisengo. Una chochote, ujumbe wote kwao? Piga simu nambari yetu.
Tupigie basi kwa sufuri. Anaitwa Kariuki Muthoni, Ronald Siriba, Ashley Kenya. Vile vile anasema kwamba wana enjoy yale mambo ambayo yanatendeka ndani ya Zinga.
Very good. Basi wakati huu tutasikiliza wimbo wa 2020 na wakati unaendelea na unapiga simu unasema na Justina na Papa Bisengo.
Bisengo.
Niambie wana studio vipi?
Tuko wazima, tunashukuru. Umemsikia Justina?
Justina namsikia vizuri sana mpaka sasa nataka kukaribisha na mambo akamba kutumwamini sana.
Haya, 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 utafika na manga
Nitakuja.
ukialikwa.
Ukinialika nitakuja.
Good morning Radio Taifa.
Kabisa.
Wani Mboni Musambi.
Yes, Dominic Muthama.
Iyo wa mugata.
Neza mwa abai.
Wapi Syokau?
Niko hapa ndani.
Soka wa mukanesa.
Nasavyo.
Nyobako wa songo ndiye.
Ehe.
Ni kwetu.
Yes.
Wacha nikwambie.
Yes, unaambiwa.
Uko ndio lakini Mungu akusaidie mbele.
Amen.
Nakuambia Syokau.
Aha.
Pia unataka mtu.
Ehe.
Nataka niongeze nikuongeze wa pili.
Hello.
Utakubali wa pili namba 2?
Mi naweza penda mtu kama uko, tuma application.
Eh. Okay.
Nikague makaratasi.
Good morning. Aha, naona simu ni nyingi kweli kweli hapa na jumbe pia zinamiminika. By the way, kuna jumbe hapa SMS zinasema namna gani?
Yes.
Let me see. Kuna mmoja anasema Boni, show imeweza hakika, gita na sauti hapo zimenibamba mbaya. Edi Abuga kutoka Nguvu kule Meru anasema hivyo.
Yes.
Good morning.
Ala, mwalimu.
Yeah.
Wacha nikwambie kakaangu.
Niambie mkubwa.
Huyu dada akulia hapo.
Yes.
Nashukuru mimi yule Mavuti kutoka Kisii Kaunti.
Asante, Kisii wamekukubali.
Thank you, thank you.
Good morning.
Nitakuja kula ndizi.
Yay.
Moja moja la jadi nikiwa South B.
Yes.
Happy Valentine's Day.
Happy, happy Valentine.
Yo, salimia mrembo na mwambie akitoka studioni atembee namba.
Yeah. Oh.
Namba idrop.
Andika kwa message ya Facebook naitwa Justina.
Good morning.
Bora bora mbona mkazi.
Yes.
Mwana sasa mwa.
Nesa nasema na nani?
Ongea sema ni mwandiko wa mwingi maleo ya Lamu.
Habari ya Lamu.
Sawa Lamu.
Mmemkubali Syokau?
Ah, joka umpe simu nimsalimie.
Ongea naye.
Hi.
Wa mukata mwa.
Happy Valentine. Namukanesa.
Nakwatia mukanesa kawati kukambikio kenda muno nikone na nikekie nikeua ngukeke au ngwathi ni wa memory.
Asante, ningunenga sikiza baadaye.
Okay. By the way, ngoma hiyo inaweza patikana katika YouTube, right? Inaitwa?
Nasikiza pia iko hapo kwa YouTube.
Inaitwa
Inaitwa 2020.
20
2020.
Kwa YouTube.
20 Twendi 20.
2020.
Okay.
Nasikiza pia tutawapea.
Alright, tunamalizia malizia basi na nitakuomba Papa Bisengo utoe ushauri wako wa mwisho kwa wasanii ambao wanakusikiliza wewe kama producer mwaka huu wakitaka kuinuka wafanye nini?
Yes. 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 Kitu ya kwanza nitatoa ushauri wangu kama ambassador Wa clean content music. Ni vizuri sana wakati wasanii tunaenda studio tujiulize swali moja. Je, huu mziki ninaoandika na kurekodi, how is it influencing the society? Je, inakuza watoto vizuri ama inafanya harmful influence to the children? Ninatoa mwito kwa wasanii wote ambao wanafanya mziki sasa hivi, tafadhali tuzingatie usalama wa watoto tunapo rekodi kwenye studio.
Very good. Justina, 30 seconds.
Unasikia?
Ushauri wako wa mwisho na labda kama kuna kitu unataka kumwambia fan wako?
Niko katika YouTube kama Justina Syokau, niko katika Twitter kama Justina Syokau, niko Facebook kama Justina Syokau. Andika pale message, nitapata message yako.
Yes.
Na niko nasikiza ambao ni *811 star YouTube, okay.
Hiyo wataangalia huko katika YouTube. Yes, bila shaka.
Now let me tell somebody who is listening. Usikufe moyo. Mi nimeimba 10 years na sijakufa moyo.
Imagine.
Na uangalie chenye unafanya, uangalie last year ulifanya nini, usifanye chenye ulifanya last year.
Yes.
Jaribu uangalie, uende na rieng. Yaani uende na wakati.
Very good. Asante. Asante. Tunashukuru sana kwa kuja katika Radio Taifa, Papa Bisengo na Justina Syokau, na tutazidi kupromote
Asante sana.
All the best, eh?
wasanii wa humu nchini Kenya, eh?